Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Bana, of course jana ilikuwa ni Valentine Day, siku ya wapendanao duniani. So kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea huko mitandaoni, hususan watu kupeana zawadi kutokana na kile ambacho wamekiandaa. By the way, mastaa wengi sana wamefanya hivyo kwa kutoa zawadi kwa wapendanao na vitu vingine vingi sana vikaendelea. Lakini hapa tunataka tumuongelee kidogo Harmonize pamoja na Posh Queen. Tunajua wawili hawa kuna namna ambako huko mitandaoni kwa sasa hivi wanaonekana kama kuna mahusiano ambayo yanaendelea. By the way, kila mmoja kwa namna yake ame show up kwamba sasa hivi yupo na mwenzake na vitu vingine kama hivyo. So mpaka kufikia jana kila mmoja alionyesha upendo kwa mwenzake, video zilisambaa wakiwa pamoja na Valentine ikawa imepita hivyo. Kuna namna ambavyo kila mmoja alikuwa anamuonesha mwenzake upendo na vitu vingine kama hivyo. Lakini taarifa ambazo zimekuja baadaye, wawili hawa ikaonekana kama kuna matukio ambayo yametokea alafu watu hawajaelewa vizuri imekuwaje, ambapo kila mmoja alionekana kama amemunfollow mwenzake hivi. Lakini sio hivyo tu, baadaye waka achieve kama sio kufuta picha ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye peji zao, zile ambazo zilikuwa zinaonesha kama wako pamoja ama kwa namna moja ama nyingine zinaonesha kwamba walikuwa kwenye mahusiano. So watu wakawa wameshangazwa sana na hilo jambo ambalo limeendelea, lakini watu pia wakataka kujua kitu gani ambacho kimeendelea huko duniani. So za ndani kabisa kutokana na mashabiki ambao ni wa karibu na comments zao ambazo zinaonekana huko mitandaoni, inaonekana kwamba Harmonize amemdunda bwana, amempiga Posh Queen kulingana na kile ambacho watu wengi wanakiongelea, japokuwa haijathibitishwa kabisa, lakini za chini ambazo zinaonekana huko mitandaoni ni kwamba Harmonize amemdunda au amempiga Posh Queen. Sasa hapa tunahitaji hii kwa sababu Harmonize inaonekana kwa kipindi hiki amekuwa kama bondia hivi, kwa sababu tunakumbuka siku chache ambazo zimepita alipata kesi kutoka kwa Baba Levo, ambapo Baba Levo yeye mwenyewe alikuja kuthibitisha kwamba kuna namna ambavyo Harmonize alimpiga kutokana na vitu ambavyo viliendelea huko katika mazingira yao ambao walikutana. So mambo yakawa yanaendelea katika namna hiyo hapo, na watu tukajua kwamba Baba Levo ni kweli amepigwa kwa sababu alithibitisha yeye mwenyewe na vitu vingine kama hivi. So watu inakuwaje tena Harmonize mbona kama anaendeleza kile ambacho amekifanya, na imekuwaje mpaka labda amempiga Posh Queen, kuna vitu gani ambavyo vinaendelea? Of course bado tunaendelea kuzipata taarifa, tutajua zaidi au ni kiki na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hata sasa hivi pia ukipita kwenye page yao wameshaanza kurudisha picha ambazo mwanzoni zilikuwa hazionekani. Tulikuwa tunajua labda wamezifuta, lakini inaonekana kama walikuwa wamezi archive hivi, zilikuwa zinaonekana kabisa kwenye page zao, lakini sasa hivi wameanza kuzirudisha. Lakini kuna swala la kwamba kila mmoja amemunfollow mwenzake limebaki pale pale. So itakuwaje huko mbeleni? Endelea kufuatilia Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore. Utakuwa umetisha sana. Mimi ni Jen G's, man of the match, watoto dogo ananiita baba. See you until next time. Rap.